Maisha ya mwanga na giza. Kuna mtaa mmoja mjini Dar es Salaam uliojulikana kwa jina la Mtaa wa Mwanga. Humo waliishi vijana wanne, Amiri, Kelvin, Musa na Shida. Walikuwa marafiki wa damu. Kila siku walikaa vijiweni wakiangalia magari makubwa yakipita. Vijana walikalao wakivalia mavazi ya gharama, wakiingia kwenye klabu za kifahari. Mara nyingi Amiri ndiye aliyesema, "Jamani, haya maisha tunapaswa kuyapigania. Angalia yule kaka, kila wiki ana gari jipya. Nadhani ni juhudi tu." Lakini mzee mmoja aliyekuwa anapita karibu na kijiwe chao siku moja aliwasikia. Akawatazama kwa macho ya huzuni na kusema, "Vijana, si kila mwanga unaotamani ni mwanga wa kweli. Kuna wengine hutembea na giza moyoni mwao ili muwaone wamejaliwa." Walimcheka, waliona ni wazee wa wivu tu. Kukutana na mwanga wa giza. Siku moja, Kelvin alipewa namba ya mfanyabiashara mmoja mkubwa anayeitwa Bwana Mzenge. Walipomuona, alikuwa na suti safi, pete za dhahabu na harufu ya pesa. Alikuwa mwenye upole na aliwaalika kwenye jumba lake kubwa. "Kama kweli mnataka kufanikiwa, lazima mjitoe kweli. Hapa hakuna bure. Kuna sharti moja tu. Mko tayari?" Kwa tamaa, wote walisema ndiyo. Akatabasamu kisha akaupeleka kwenye chumba kimoja chini ya ardhi. Ndani kulikuwa na mshumaa mwekundu, nembo za ajabu ukutani na chungu cha damu. Bwana Mzenge akasema, "Tajiri hupanda mbegu kwenye ardhi yenye giza. Hii ndiyo mbegu yenu ya kwanza. Mko tayari?" Wote walitetemeka kidogo, lakini tamaa iliwashinda. Wote walikubali. Mafanikio na mateso. Wiki moja baadaye, maisha yao yalibadilika ghafla. Musa alianza biashara ya magari, Amiri akapata nyumba kubwa, na Kelvin alikuwa maarufu mitandaoni kama msanii wa ghafla. Hata Shida ambaye hakuwa na kipaji alikuwa mmiliki wa maduka kadhaa. Lakini usiku, kila mmoja alianza kupata ndoto mbaya: damu, kelele za maumivu, watu wasiowajua wakilia majumbani mwao, na mara nyingine walijikuta katikati ya makaburi. Musa alianza kuwa mkali na kupoteza akili. Kelvin akawa muoga na akajifungia ndani. Amiri akawa analia usiku mzima akiona sura za watu waliomfuata. Walienda tena kwa Bwana Mzenge na kumlalamikia. Yeye akawatazama na kusema, "Hamkuuliza siri ya mwanga huu. Sasa mmeuona. Hapa hakuna kurudi nyuma, au mrudishe mlichopokea kwa bei ya damu." Baada ya miezi michache, vijana wale waliokuwa wakipendwa walijikuta peke yao. Marafiki waliwakimbia,